Serikali itapeleka polisi zaidi wa akiba kwenye maeneo ya Witu na Panda Nguo, kaunti ya Lamu, katika juhudi za kuimarisha usalama.
Mrakibu wa eneo la Pwani John Elungata, ambaye aliongoza mkutano wa wadau wa usalama katika kijiji cha Taa, eneo bunge la Lamu Magharibi, alisema polisi hao wa akiba watapiga jeki kikosi cha polisi wa kawaida ambao wanashika doria katika eneo hilo na kudhibiti kwa haraka visa vya ukosefu wa usalama.
Kufuatia kisa cha hivi majuzi cha shambulizi katika kaunti ya Lamu, mrakibu wa kanda ya Pwani John Elungata amesema serikali itapeleka polisi zaidi wa akiba katika maeneo ya Witu na Panda Nguo ambako hali ya usalama imedorora.
Tutaomba serikali, barua itaandikwa leo leo tu na Regional Police Commander, tupewe NPR wengine wengi wa sehemu hii.
Watu wawili waliuawa na nyumba kuteketezwa mnamo Jumapili jioni katika kijiji cha Taa karibu na eneo la Panda Nguo, tarafa ya Witu, eneo bunge la Lamu Magharibi. Elungata alisema wanaendelea kutafakari mbinu za kukomesha mashambulizi ya mara kwa mara ambayo yamesababisha vifo vya wakazi wa maeneo hayo na uharibifu wa mali.
Tumechoka, ukiangalia hata mahospitali hatuna, lakini hivyo hivyo tunang'ang'ana kama wamama, tunachoka, na wanaume wetu wanauawa. Tafadhali, tafadhali, hii kilio kifika mwisho, tumechoka sisi.
Hii ardhi inapiganiwa sana, na sisi tumeletwa huku kwa sababu ya hii ardhi. Ardhi inasemekana ni ya mwenyewe na yule mwenyewe hatumjui. So tunaomba ulinzi wetu huku kwetu umekuwa ni kidogo. Tunataka msaada sisi kama vijana.
Elungata ambaye aliandamana na kamanda wa polisi wa eneo hilo Titus Karuri, gavana wa Lamu Issa Timamy na Emmanuel Tion wa kikosi cha KDF kinachoshika doria chini ya operesheni ya Amani Boni, walithibitisha kuwa maafisa wa KDF hutumwa mara moja katika eneo hilo katika mkakati wa muda kabla ya kambi ya kudumu ya polisi kujengwa katika kijiji hicho.
Mkuu wa majeshi hapa Colonel Tiony amekubali kwamba ataweka kikosi hapa mpaka tarehe 15. Kikosi hakitoki mpaka tumalize nini police station, na askari wamefanya nini, wamefika.
Kwa upande wake, gavana wa Lamu Issa Timamy aliwaonya wakazi dhidi ya kuchochea migawanyiko, akisema huenda hilo likahujumu juhudi za serikali za kurejesha usalama.
Hii ni uhalifu, labda unahusiana na mambo ya ardhi, na hii na hapa wako wale in charge ya security, na hili jambo watafuatilia, na mimi kama gavana wenu nitawafuatilie, wafuatilie mpaka hawa majambazi waliotenda hichi kitendo washikwe.
Mmesikia gavana akisema kwamba hili tatizo litakuja kumalizika tukitatua yale mambo yanahusiana na shamba na ardhi.
Shambulizi hilo lililotekelezwa mkesha wa Krismasi ni la pili katika kaunti hiyo mwaka huu. Mapema mwezi Januari, watu 15 wakiwemo maafisa wanne wa GSU waliuawa na takriban nyumba 10 ziliteketezwa katika mashambulizi yanayoshukiwa kutekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabaab katika maeneo ya Juhudi, Marafa, Salama, Mashagoni, Bobosunkia, Milihoi na vijiji jirani vilivyopo katika kaunti ndogo ya Lamu Magharibi.